Aya, unasemeje sawe mshamba? We kama una nguvu nipige mimi.
Kwa nini umepeleka mboga yangu?
Wetumali kasha.
Mchungaji mchawi.
Kumbe nyinyi mkiachwa mnajikuta mnaweza, si ndio? Imali mosi.
Kila kitu kinawezekana kupitia mikono yangu na kimbunga changu. Hakuna kitu kitanishinda kwenye hii dunia.
Naona dunia imevamiwa sasa na mapepo wabaya, lakini uzuri ni kwamba bado nipo. Ni ngumu tu kunitambua kwa hiki nilichokibadilisha kwenye maisha yangu, lakini Nabii Meshaki ni yule yule. Hamna pepo yoyote atakayezuru binadamu mimi nikiwepo duniani. Etumali kasha. Ili uweze kumshika mtu mbaya na wewe ubadilike mtu mbaya, ndio utashika mtu mbaya. Wachawi dawa yao ni uchawi, lakini Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Tutaonyeshana.
Ni macho yangu au naona vibaya?
Feti, najua natumia mwili wa huyo mtu. Toka haraka ndani ya huo mwili na urudi kwenye dunia yetu, kwa sababu hii dunia nahitaji niitawale peke yangu. Kwa hiyo fanya haraka uondoke. Halafu kwa nini napenda sana kunifatafata? Kila sehemu ninayokanyaga naona kanyaga. Usichokijua tu, katika ndugu zangu wote sijawahi kukupenda hata siku moja. Kumbuka siku zote wewe Feti na mimi Flora ni maadui na tutabaki kuwa maadui siku zote. Kwa hiyo, kwa huruma yangu, toka kwenye huo mwili urudi kwenye dunia yetu.
Flora, huna mamlaka ya kuniamuru mimi nitoke kwenye huu mwili. Alafu kingine, wewe ni katoto kadogo sana hata kwenye dunia yetu. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kuniamrisha mimi eti nirudi kule nilikotoka. Haiwezekani hiyo. Labda nikwambie kitu kimoja tu, wewe ndio inapaswa uende uniachie hii dunia, maana nimekuja kwenye chakula changu binadamu, napenda sana damu zao. Kwa hiyo wewe kuanzia sasa hivi muda huu nataka utoke kwenye hii dunia. Unanielewa? Unanielewa Flora? Yaani usitaki kabisa kunichanganya, nitakufanya kitu kibaya kwa sababu wewe ulikuwa huniwezi hata kwenye dunia yetu. Kwa hiyo huna nguvu za kunizuia mimi.
Wewe si ni Nyamiti na ulikufa tukakuzika kwa mikono yetu. Sasa imekuwaje tena leo upo hai na ulikufa? Au kuna nini kinaendelea?
Mama mdogo, ni mimi wala hujakosea, lakini chote kilichotokea aliyehusika ni mume wako. Aliniua ili apate pesa, nao anaponya watu kupitia kafara yangu. Lakini namshukuru sana mdogo wako, amekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Pia kuna mkaka mmoja alikuwa anaitwa Nabii, yeye ndo amefanya niwe hai mimi. Lakini mjomba wangu ni mbaya sana, Na ana roho mbaya.
Binadamu ni wabaya. Pole sana Nyamiti. Sikujua huko mwanzo. Kumbe mume wangu ni mbaya. Haya, mbona uko na begi? Unaenda wapi? Na nyumbani umemwacha nani?
Kwa hiyo una nguvu za kunifanya chochote. Nitakulamba.
Nisikilize kwa makini Feti. Mimi hapa nimeagizwa duniani, lakini wewe hujaagizwa na mtu yoyote yule, bali ni ujanja ujanja wako tu ndio umekuleta hapa. Nisikilize kwa makini sasa. Kwa kuwa mimi nimeagizwa na mamlaka ya kufanya kitu chochote na nikakurudisha huko duniani kwetu, naomba uondoke kwa ridhaa yako mwenyewe kabla sijatumia kimbunga changu na ukuzuru wewe. Fanya haraka uondoke.
Sipo hapa kwa ajili ya kupendwa, ila nipo hapa kwa ajili ya kukurudisha kule ulikotoka. Alafu unipende usinipende, hiyo sio faida yangu, ila mimi faida yangu ni kubaki duniani ili niendelee kula chakula changu, damu yangu, damu ya wanadamu, ili niendelee kunenepa, kunenepa. Kwa kuwa wewe ni mbishi, acha nikuvunje vunje ili ujue kwamba Feti sina mchezo.
Mama mdogo, kule nilikotoka sio kwa mjomba tena. Baada ya kwenda kinyume na watu wake, walimfilisi kila kitu. Na nina muda sasa simuoni mjomba. Na kule kwake walionunua wamenifukuza. Kwa hiyo sina pa kwenda tena. Yaani unavyoniona mimi hivi, sijui naelekea wapi na sijui nitaishi kwa nani.
Nilijua. Taarifa nilikuwa nazo kidogo, lakini kwa sasa nimejihakikishia. Na ninajua mdogo wangu amepelekwa wapi na huyo mume wangu. Lakini mimi najua nitafanya kitu gani ili nimpate mdogo wangu. Sasa naomba unifuate. Mimi kabla ya kuolewa na mjomba wako nilikuwa na nyumba yangu hapa mjini. Kwa hiyo kuhusu wewe masuala ya kuishi, tutaishi mimi na wewe mpaka tutakapopata njia ya wewe kurudi kwa mama. Naomba unifuate mwanangu.
Kumbe unajeuri eh? Ngoja nitumie kimbunga changu.
Naona sasa unataka kunijaribu. We kimbunga, ngoja nikuonyeshe na kuchapa.
Mshenzi kweli we mtoto. Kumbe bado unatumia ulimi wako vibaya. Sawa. Ngoja nikuache kwa sababu na mambo mengi ya kufanya kwenye hii dunia. Wakati mwingine tutakutana. Na ikiwezekana vita yetu nitaihamishia huku huku duniani ili tuone mimi na wewe nani aliwahi kuliona jua.
Mungu, mimi kuna kitu nataka nikuulize kuhusu yule mke mkubwa. Maana sasa hivi sioni ukitoka ukienda, na mara nyingi sana ulikuwa unashinda huko, lakini sasa hivi naona muda mwingi upo hapa, hutoki ukienda kumwangalia. Na nakumbuka kuwa mali zote zimechukuliwa. Sasa kama zimechukuliwa, yule mwanamke kule anaishije?
Kuna muda nafikiria sana, inaniumiza sana. Ni kwa nini kwanza nilichagua maamuzi yale ya kujiunga kwenye chama kibaya? Tamaa zangu ziliniponza sana. Kuna muda naona kabisa nimepoteza kila kitu, lakini kwa kuwa tumaini langu lipo, basi narudi na kujifariji. Kuhusu mke wangu, kabla yote kwanza aliaga anaenda nyumbani kwao, na mimi nikamruhusu. Kuna mambo hapa katikati yalifanyika. Kuna baadhi ya watu walikuwepo nyumbani kwangu, lakini kwa sababu ya tabia zangu
Subiri kwanza. Hivi unajua kama hiki kijiji mimi sikielewi? Yule si nabii yule. Ona sasa. Kule tumemkuta anavuta sigara. Hapo tena amekuja.
Sijui ndo ametusaidia vile, sijui anajuana na yule jamaa. Yaani nashindwa hata kuelewa kinachoendelea kwenye hiki kijiji. Sawa. Hivi wewe, lakini kwa nini upendi kutumia nguvu zako? Wewe unadhani pale yule mtu asingetokea, mimi si ningekufa?
Dada, najua kama nina nguvu, lakini unajua kabisa fika mimi siwezi kutumia nguvu zangu. Bado sijajua kucontrol vizuri nguvu zangu. Nabii Meshack ndo alikuwa kila kitu, ndo alikuwa mwalimu wangu, na sasa hivi hayupo tena. Kwa mimi siwezi kufanya kitu chochote.
Mdogo wangu Chiriku, sio kila kitu wewe utafuniwe kisha umeze. Nabii ameshafanya kazi yake kukurudishia nguvu zako. Na unajua fika kabisa nguvu zile zilitolewa kwa mama mdogo na zikawekwa kwako tena. Kwa nini tusingerudi tena kwenye ule mti kwa ajili ya kuweza kujaribishia nguvu zako? Wewe huoni kama hiyo itasaidia?
Kuna muda inanichukua sana, lakini no way out. Imeshatokea, inabidi tu nikubali. Kwa kama walichukua nyumba, sawa. Kwa kifupi hapakuwa na mtu pale ndani.
Usijali kuhusu hilo. Mimi kwa sasa nipo pamoja na wewe. Lakini nilikuwa na wazo. Wewe ulikuwa na kanisa, na kanisa lile tayari limeshachukuliwa. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa unaenda tena kusali. Mimi kuna sehemu huwa nasali. Ningeomba Jumapili twende wote tukasali pamoja. Naamini moyo wako utakuwa na amani zaidi ukimuomba Mungu akupe kanisa ambalo si la kushikiliwa na watu tena, za roho za kipepo, bali kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kama kweli una nia ya kuwa na kanisa lako.
Ni wazo zuri sana mke wangu, lakini kuna muda najisikia aibu sana. Nitakapoenda pale kanisani, watu watanitazamaje kutokana na matendo yangu ya nyuma?
Wow, ndio maana nakupenda dada yangu. Wewe ni bora sana kwenye maisha yangu. Hilo ni wazo zuri. Baadaye tutaenda pale ili niweze kujaribu peke yangu. Huenda nitaweza. Na nikishajua namna ya kucontrol na kutumia nguvu zangu, naamini nitakulinda sawa sawa na hakuna mtu yote ambaye atakugusa.
Sawa.
Alafu kweli nimekumbuka. Unajua mama mdogo ametutuma muda mrefu, Alafu tumekutana na misukosuko mingi ambayo imetufanya tuchelewe. Naomba tuwahi sokoni ili tuwahi kurudi nyumbani. Unamjua mama mdogo akikasirika, sija akatufokea tena. Uanze kulia bure.
Sawa.
Vipi, shingo inauma sana? Pole dada, utakuwa sawa tu kipenzi, sawa?
Ni vigumu sana kuwashawishi kwamba nimebadilika. Angali walikuwa wanajua matendo yangu mabaya niliyokuwa nafanya. Lakini kwa kuwa Mungu ndo ameamua iwe hivi, siwezi kupinga mke wangu. Tajikaza, tutakwenda kanisani. Haijalishi binadamu atanichukuliaje. Angali yupo Mungu ambaye alinichagua mimi Taenda. Unajua katika dunia hii binadamu anaweza kukutazama kwa macho yao ya nyama na kukufikiria vibaya, lakini yupo Mungu ambaye anakutazama kwa macho ya rohoni. Huyo ndo ni tegemeo langu. Mimi nimebadilika. Binadamu anaweza asiamini, lakini yupo Mungu aliyenichagua. Yeye anajua kila kitu katika maisha yangu. Anajua mpaka hesabu za nywele zangu. Anajua hata ninavyopiga hatua. Kwa hiyo nikutoe tu hofu mke wangu. Jumapili tutaenda kanisani.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi kuliko wakati wowote ule. Niamini Mungu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mke wangu. Naheshimu sana busara zako. Mungu akubariki sana.
Amina, atutunze sote.
Kwa hiyo nataka kusema wewe ulikuwa kwenye mwili wangu, si ndio? Alafu mbona unafanana na mimi? Au wewe ni nani na umetoka wapi? Na kwa nini uingie kwenye mwili wangu pasipo ruhusa yangu? Wewe ni nani eti?
Meshaki, upo sawa na upo sahihi kabisa, kwa sababu wewe ndio mmiliki halali wa huo mwili. Lakini
kwa nini unapenda kujiingiza kwenye hatari wakati unajua hauna nguvu za kupambana na shetani? Alafu unatumia vibaya taswira yako, kwa sababu hii taswira niliitumia mimi kwa njia za Mwenyezi Mungu na nikawaaminisha watu kuwa sura yako ni ya mtu mwema. Sasa kwa nini unaharibu taswira yangu? Mimi niliacha nimepandikiza mizizi ya imani kwenye mioyo ya watu kupitia hii taswira yako. Lakini cha maajabu leo mabinti walioamini kupitia Mwenyezi Mungu wanakuona unavuta sigara na unawaongelesha kiuni na unawajibu majibu unayotaka wewe. Huoni kama bado ni kijana mdogo unatakiwa kumtumikia Mwenyezi Mungu? Aya, sasa nisingekuja kukusaidia pale, huyo shetani unafikiri angekuacha salama? Angekuua, alafu usingeonekana tena kwenye hii dunia. Sikiliza Meshaki, badilika uwe mtu mwema. Aiza unipe huo mwili wako niendelee kuutumia mpaka siku zako za mwisho, ili kusudi usirudi kabisa kwenye uhuni wako na kuvuta kwako bangi au sigara. Hiyo taswira ishaaminisha watu kuwa ni ya mtu wa Mwenyezi Mungu. Sasa unaanza kumtumikia shetani ni kunikosea Meshaki.
Mamdogo, wewe si tumeagana kule unaenda nyumbani, sisi twende sokoni. Na jinsi ninavyojua mimi njia ya kwenda sokoni ni moja, na sisi ndio tumepita hiyo njia. Aya, imekuwaje wewe mwenzetu umetutangulia umefika na sokoni na umeanza kurudi?
Kweli mama mdogo tumemwacha nyumbani. Sasa huyu ni nani ambaye anatokea sokoni?
Eti hataki kutujibu au sio mama mdogo? Unajua mdogo wangu chiliko shtuka.
Eti wewe ni nani?
Lembwa lembwa lembwa. Chiriku, ni lazima ufe.
Kwa hiyo unataka kusema mwanangu wewe ndio ulikuja pale ukanisaidia, si ndio? Ungeniacha tu nikafa, kwani nini? Vipi mzee, mimi sikujui bana, afu sikufahamu. Unavoniletea stori za Mungu mimi sielewi. Etumali kasha. Hakika ulisemalo haulijui Meshaki. Huyo Mwenyezi Mungu unayemdharau ndo amekupa huo uhai na ndo amekupa huo mwondoko unaoondoka nao na ndo amekupa hiyo jeuri ya kunijibu mimi. Ndo kila kitu kwenye maisha yako. Sasa unavyojisahau na kuanza kuongea maneno mabaya kuhusu Mungu wako ni kumkosea, kwa sababu akikasirika ana uwezo wa kukupa adhabu yoyote ile atakayoitaka yeye. Sasa nisikilize Meshaki kwa umakini. Nitakupa nafasi mbili tu, uchague moja kati ya hizi nafasi. Niutumie mwili wako mpaka siku yako ya kufa, na nihakikisha unafanya yaliyo mema kwenye hii ardhi mpaka siku utakayoenda kaburini. Na siku ukiondoka, mimi kama nafsi nitarudi nilikotoka. Ila ninachotaka huu mwili wako utumike kuwasaidia watu na binadamu. Aidha nikuwekee upofu kisha nisiutumie mwili wako, ubaki pasipo kuona jua wala mwanga, ili kusudi usije ukaendelea kutumia taswira hii iliyokuwa inasaidia watu kuifanyia maovu. Sasa nafasi ni hizo mbili, na maamuzi yangu au majibu yangu nitayatoa hapa hapa endapo utachagua nafasi moja kwenye maisha yako. Ukisema nikupe ukipofu nitakupatia. Ukisema niutumie mwili wako, basi ndo atakuwa makubaliano yetu ya milele. Nitautumia mwili wako na utatambulika kama nabii, sio mvuta bangi. Utasaidia watu, utasaidia watu kama nitakavyotaka mimi kupitia mwili wako. Sawa basi, sawa, nimekubali bana. Sawa bana, kwa sababu umeniona mimi mnyonge fresh. Sawa, mimi nimekubali, nitumie unavyotaka. Fanya tu unavyotaka, mimi nimekubali bana.
Kikombe ni cha kwako, lazima ukinywe.
Chiriku mdogo wangu, unajua muda sio wa masiala. Halafu kuna muda mwingine nao sio unatia tia huruma. Unajua hawa wanataka kutuzoea. Huyu mimi najua sio mamdogo. Kuna pepo tu ambaye amemwingia mamdogo wetu anataka kukuzuru wewe. Kumbuka mamdogo amebadilika. Mimi najua kuna watu aliokuwa amepeana nao maagano wamekuja kumuingilia ili waweze kukuchukua wewe mdogo wangu. Sasa wewe usipokasirika na kuonesha ujasiri wako kuwa wewe unaweza kuwazidi wote. Mimi naamini unaweza. Fanya jambo, fanya jambo mdogo wangu, fanya jambo. Mimi najua una nguvu. Mimi nakuamini. Au ni watoto wadogo kwako. Onesha uwezo wako, onesha uwezo wako, onesha uwezo wako.
Oh, unataka kunijaribu? Ngoja nikuonyeshe.
Meshaki, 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 njoo nisaidie.
Sawa Meshaki, nimekuelewa. Nilitaka ufanye hivyo. Siku zote kijana jasiri huwa na maamuzi kama ya kwako. Mtumikie Mwenyezi Mungu ili siku zako zikawe nzuri huko peponi. Acha niutumie mwili wako kwa mema na si kwa mabaya. Etumali kasha. Mungu nisaidie. Siwezi kuondoka duniani ingali mashetani bado wapo wanasumbua.
Hatima yangu sio hiyo. Lazima nikamilishe nilichoagizwa kuja kukifanya. Nimerudi kwa mara ya pili. Awamu hii sitosamehe shetani yoyote wala mbaya yoyote atakayetaka kumbadilisha mtu kutoka kwenye imani ya kweli na kuwaabudu mashetani. Ninakuja kusaidia kila mwenye uhitaji na mnyonge. Nitabadilisha kila baya kuwa zuri. Kwa jina la Mwenyezi Mungu nitashinda kila kitu. Etumalikasha.
Nabii Meshack. Nabii Meshack. Tumalikasha. Nabii Meshack. Nabii Meshack. Tumalikasha.
Haiwezekani. Amka ujaribu. Mimi najua unaweza. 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 Sasa nyinyi mnataka kunizoea. Mama mdogo, najua sio wewe. Na wewe uliye ndani kwa mama mdogo unayemwendesha. Naomba tu usimguse dada yangu. Usimzuru, usimfanye kitu chochote. Na ukimgusa dada yangu, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanyiwa. Yaani nitakurudisha sehemu ambayo umetoka. Najua wewe sio mama mdogo. Naomba uniache. Niache niwe huru. Niache na maisha yangu.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali. Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya.
Sawaleko, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshack, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunaoifanya, unakaribishwa sana. Haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, Kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.